Welcome to Inside Sports. My name is Robinson Okenya. We take a look at the latest in the world of sports. I want us to begin with the Ghetto Run. Now, Simon Simiren finished second in last year's Ghetto Marathon that took place in Dagoretti. He says the marathon opened opportunities for him and is looking forward to this year's marathon to be held at Kabete National Polytechnic.
First edition, ilikuwa first edition ya Ghetto Marathon ambayo nilihudhuria na ilikuwa na watu wengi walikuwa wametoka mbali mbali. Kulikuwa na hiyo ya community run na kuna mbio pia ambayo ilikuwa ya the elite runners, lakini mimi niliwakilisha mtaa juu mimi ni mwenyeji hapa, ambapo tuling'ang'ana, niliweza kuingia nafasi ya pili na iliendelea vizuri sana, na niliweza kupata pesa fulani. Kuna pesa ambazo tulipatiwa kama wanariadha ambayo imetuboost kibiashara, kama hizi classes hapa hizo, kuna pesa nilipata, niliweza kununua hata mashini, niliweza kuongezea mashini moja hapa ya kompyuta. Na sasa ikiendelea hivyo, vijana wengi pia tunafanya vizuri. Otherwise we are very happy for this Ghetto Marathon imetufikia hapa mtaa. Hatulali my friend, tunaamka usiku na mchana kutrain ndio at least tuone vile maneno itatupeleka hapo mbeleni, na tunaomba hii Ghetto Marathon ishikilia hapo hapo tu, itainua vijana wetu wa mtaa. Sasa badala kijana aende huko huko, sasa akisikia kuna pesa mahali watu wanaenda kushindana, unapata hela zako. Sina sasa itainua vijana kijijini. Na pia vijana hata mkiangalia hizi classes, hao ni vijana mtaa wa hapa ghetto. Wanakuja hapa tunawapatia lessons za computer, free class. Kuna hata wengine wanakuja hapa wanapatiwa, wanalipiwa na one of those sponsors. Wana sponsors au wana ghetto wanawaleta hapa, wanatuambia tunataka watu wa mtaa wasome computer. Sio hao itakuwa inasaidia. So tukipata wafadhili ambao wataingilia kati hii mbio, waweze hata kusaidia kama vile wanasaidia hizi Nairobi City Marathon, Standard Chartered, pia waingilie hii Ghetto Marathon, tutaenda mbali. Na watu wa mtaa, hii mambo ya vijana kupiga watu ngeta, hiyo itaisha. At least watakuwa naenda, tukienda hii mbio watapata kitu wajiinue kibiashara. Mimi kwanza nakuanga na program, na program yangu inakuwa Monday to Saturday, napumzika on Sunday. So huwa naamka 5. I have a watch ambayo huwa inani guide. Naamkanga 5 naenda train yangu kama kawaida. Niko na ile route nimepanga, leo nitaenda kupiga hill work, leo nitaenda kupiga kwa uwanja. Na kuna wakati naenda 30 kilometers, kuna wakati naenda 10 kilometers speed work, Patrick. Ni kujikakamua tu. Ya, tunatrainia tu na hao vijana wengine tu wa ghetto ambao wameanza kuamka. Kuna vijana wameamka wengi sana. Kwanza ile edition ya kwanza vile walisikia vile watu wamepata kakitu kwa mfuko, wameamka hata wanaulizia hii mbio kweli sifike haraka tuone vile wamejiandaa. Ukienda hii mlima ya Uthiru huko, hiyo kupiga hiyo milima huko, wameamua sasa hapa itakuwa ite nyingine ya Nairobi sasa. Ya, wamejitahidi vilivyo, na ninajua pia hiyo wakati ikifika, hiyo mbio ikifika, wote tutaunganisha pamoja tuone vile tutapeleka.